Madaktari waliokamatwa na polisi na kunaswa na kamera ya ITV ni Dr. Gaspar Ruziga ambaye ni mratibu wa chanjo wilayani Kwimba, Dr. Esther Kanyasu wa kitengo cha mionzi na Dr. Bethod Nchemba wa kitengo cha upasuaji. Dr. Ruziga anatuhumiwa kughushi saini na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 9 kwa njia za udanganyifu, pesa ambayo ingetumika kwa ajili ya chanjo ya mama na mtoto, ambapo Dr. Nchemba anatuhumiwa kumfanyia upasuaji mgonjwa ambaye jina lake tunalihifadhi na kujipatia kiasi cha shilingi 100,000, huku Dr. Kanyasu akituhumiwa kuomba rushwa kutoka kwa mgonjwa ili ampatie matibabu.
Kuna mgonjwa anaitwa Martha Lutamla, wewe umemfanyia kipimo cha x-ray, ultrasound na hajalipa pesa. Mnachukuaje fedha ambazo zilitakiwa kuingia kwenye mfumo wa serikali mnaweka mfukoni? Tukitoka hapa tunaenda kwa mgonjwa pale, kwa sababu mgonjwa yupo wodini na wewe ndio umemfanyia operation. Yule ana mgonjwa hapa, amekwenda amemfanyia ultrasound na hela hazipo kwenye mfumo. OCD, hawa ni wateja wako, hawa ni wateja wako. Tukitoka hapa, endelea na taratibu za polisi za kisheria.
Mapema muuguzi mfawizi wa hospitali ya Ngudu Catherine Donald ameeleza baadhi ya changamoto anazokutana nazo hasa pale anaposimamia suala la maadili kwa wauguzi wa hospitali hiyo na wagonjwa kutotendewa haki.
Wagonjwa kutotendewa haki. Unajua mgonjwa anastahili kulipa kiasi fulani, lakini anaambiwa charges tofauti na maeneo ambayo sio husika. Kwa hiyo ukifuatilia kama kiongozi unaonekana mbaya, na baadhi ya wagonjwa ambao wastahili kulipa wanachajiwa. Hata majuzi nimetemesha mtumishi kwa sababu ni kosa lake la kwanza, nikaambia naomba urudishe fedha hiyo.
Baadhi ya wauguzi na watumishi wa hospitali hiyo wamelalamikia mazingira magumu ya kazi yanayosababishwa na ukosefu wa vifaa tiba na vitendea kazi, hali inayokwamisha utoaji wa huduma bora za afya kwa wagonjwa.
Na tunafanya kazi katika mazingira magumu kutokana na vifaa. Vifaa vingi hatuna. Na tunapoangalia ile wodi ndio kitovu hasa cha hospitali nzima. Kwa hiyo unakuta sasa pale inapelekea labda hata labda watoto wanaweza wakapata infection au kina mama wakapata infection au sisi wenyewe kutokana na vitendea kazi.
Nikiripoti kutoka Ngudu wilayani Kwimba mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.